Power bank imelipua madam majegi hapa juu, nipple tunjo imehang. Kuna huyu madam pale hivyo Limuru, ni mangware, unajua kuna msee anakujanga kunyonya hizo jegi, alafu mtu anapiga madam nini ruabe. So unajua madam jana juu ya baridi ya Limuru akaamua akichaji tenje yake, hiyo power bank ni moto, aisunde kwa jegi njoo ichemshe jegi yani. Ona hiyo harakati, power bank imelipuka ni ya mchingu jo, imelipua jegi mtu wangu jo. Sasa madam imebaki juu kanipol kamehang, sasa ameshikilia hivi akikimbia wapi kwa hospitali. Kwani hizi ni gani tena jo? Ah, usitake jua. Watu wa Chemase, Nandi County, kwani rada? Jui ni mwecheche. Maboys wameamua kukuwa watu wa nini kudhombozwa tanki ya ndesho. So kuna huyu jamaa alikuwa anafanya kazi na walami kwa gold mine sijui gani. So amepigwa doo, alafu walami wakamuingiza kwa shughuli ya simu tu. Mzee akakuwa addicted. So saa hizi anatafuta tu boys. Anawaambia manze short ni thao 10,000. Anadhomboza vijana anawapiga thao 10. Nasikia hiyo area yote mavijana tu kazi yao wanaendanga tu wanashandoaga. Na si mmoja, vijana wengi. Kwani economy imekuwa mbaya sana? Hadi tu vijana tu, nini tumkale nini venye naonanga ni vijana wenye nini roho ngumu nini masculinity. Kumbe haga inakuwa soft jo. Bro, usitake jua. Unajua ile swali yenye najiuliza, kuna time Bitcoin ilikuwa $126,000. Mbona sikuuza? Juu nilikuwa nafikira itafika $200,000. Alafu kitu kingine mtu wangu, do not buy the dip with your emergency fund. Ati ile do yenye umeificha mtu wangu na buy the dip wewe. Ah, usitake jua. Hii ni mwecheche. Ati manzee kuna tishua bet. Mori amekelea 2 million pale kwa Polymarket ati Yesu arudi mwaka. Mimi nashangaa kwa ni rada manze. Usitake jua. Natoka STNJ kukuja TikTok napata manyonyo isi wanapigania msolombo mtu wangu jo. Na watu wako na mapue pue wewe, mapararira. Ati woi, we kwanza unachanga ngozi yako mimi nakuja naipiga. We kwanza jana nilipiga katakundu yako. Mtu wangu jo. Alafu huyo Morio mwenye anafanya makula wapige mapue pue kabisa mjamaa. Hivyo hivyo. Usitake jua.
Wale mtaenda majuu kule hakunanga mchezo. Madereva wa lori hawananga nyumba, anakaa kwa hiyo lori, nyumba iko hapo. Kwa barabara kuna kule kumewekwa kwa kuoga, lakini gasi ya kupika iko kwa hiyo gari. Anaweza simamisha pale atoe gasi apike. Sasa mtu huyu hawezi akaoa. Kama ataoa itabidi waende na mke wake kwa hiyo gari. Basi itabidi mke naye ajifundishe, maana atatoka hapa aende Kongo, aende South Africa. Unaweka mzigo hapa, unachukua ya kwenda kule.
Hii ni mwecheche.
Wakija hapa, wao unafikiria anakaa majuu, wako jela. Kama mko na mke wako hamwezi fanya, mkiwa na mke wako na mna mtoto, wewe unafanya kazi usiku, huyo anafanya kazi mchana, ndio mmoja abaki na mtoto.
Ng'ang'a amejua aje? Ushaona msolombo ya GMO? Ai, ni mwecheche. Oludhe na Kafuere, watu wengine kwenye wameingizwa ni aje? Ushaona ile dawa ile ya ngwete, ile dawa inadungwa ngwete. Ngwete inafura, alafu sasa unacheki pale hivyo tao imemurikishwa, unacheki tu ngwete inazunguka tu hivi unaanza kumeza mate. Mamorio wamechukua hiyo dawa ya ngwete wakajinua msolombo, ati ndio msolombo zifure zikuwe bigi. Juu walisema ati hii wanaona kama mtu unaweza tumia steroids ufure muscle, si pia unaweza dunga nini msolombo ifure. Wajinga wamechukua hiyo dawa wakajidunga misolombo zikafura jo. Sasa wanaanza kunidungia ati kuna ngori jo, ati zinatoa maji. Nikamwambia kwani msolombo zinatoaje maji jo? Si uende hospitali. Usikii tena wakapiga mapicha za misolombo wakatuma kwa ile WhatsApp group. Sasa mimi nauliza boma, wewe nyinyi mnakadio hizi misolombo zenu zinakaaje? Nakwambia lakini zinakaa sijui aje mtu wangu jo. Ushaicheki hii, uchukue baluni venye uipuluze venye baluni inafura hapo hivi mbele. Hiyo msolombo zimefura hivyo jo. Sasa hizi wako Mbagathi Hospital huko hivyo. Sasa sijui watapigwa surgery ama itakuwaje. Ai, usitake jua. Pale hivyo 2020 dem alikuja USA kusomea unasi vitu kama hizo jo. Unacheki? Akamaliza akaanza kazi juu alipata sijui, I think alipata tu work permit peke yake. So angeweza kwenda Kenya kuona nini familia yake, lakini hiyo time alikuwa anakuja huku alikuwa na bwana na watoto wawili. So juu mama yake pia alikuwa anaishi Ocha, ikabidi mama yake akuje Nairobi akwe anasaidia bwana yule dem kuchunga watoi. Haina noma.
So dem amepiga kazi hapa 2020, 2021, 2022, 2023, akituma do nini nini, ma projects zifanywe, unacheki. So dem akakuja akapata, kuna tu venye alikacheza, akakuja akapata green card, akapata nini uwezo wa kwenda nini Kenya. So kwenda Kenya alishangaa, badala ya kupata watoto wawili alipata watoto watatu. Kumbe mama yake alipigwa bola kadhaa jo. So hapo kuna watu watatu. Mama huyu demu amechanganyikiwa, anzie wapi? Anzie wapi jo? Buda ni mwecheche usitake jua. Ai manze mfanyi fiti. Ati mnasema ati hizi majogoo ni kama wanaume wa Kisii wamepigwa na kutu miaka itetu. Alafu sasa ati yaka nikademka mkamba kanapita. Ati yaka kakuku. Ah, we acheni wacheni hizo jo. Ai! Ati ngwete. Nikademka munduli mtu wangu kanapita, alafu nikako na furumba yenyewe unasema nini jo? Kana kamemurikisha furumba yenyewe. Alafu utu ni nini? Utu tu boys jo, tumekasirika. Hebu cheki, tumenyonji. Mtu wangu bana ni mbaya. Hebu cheki basi na ati nini jo? Alafu unajua hizi jogoo, yani zinaona ni kama hii kuku imepiga katakundu. Unaona? Zinaona ai jo. Buda nakwambia ni kutu ni mbaya hadi wewe unasema nini? Hadi jogoo zinapigwa kutu wewe jo. Nakwambia zingefunguliwa tu jamaa, zifunguliwe tu kamoja kafunguliwe. Ah, hii kuku inaweza ona shughuli. Hii kuku hii inaweza dhombodo hadi nyuri bana jo. Na si ati nini? Mimi nakwambia hapa nje ni mbaya jo. Usitake jua. Nilitoka stenje. Mimi nakwambia sijaiingiza maji kama venye niliingiza maji jana jo. Juu wacha nikwambie kitu moja. Ule Morio anaweza nigeuzia. Apate tu lawyer mwingine tumwecheche wewe. Ai, wananigeuzia story inakuwa ni assault ule msee. Usikia yule njegea ashaanza kuniuliza uko na lawyer. Juu unajua wale wasee wanza challenge hiyo CCTV. Unaona? Juu malawyer wazuri wanajua kugeuza story wewe. Buda nikaza hizi ni gani? Nishaanza kubuya msee. Nishaanza kufikiria tena Trump ni kunitoa trrr. Nishaanza kufikiria. Yaani buda, ushaifikiria akili imetoka hapa ishaanza kufikiria sijui shughuli zingine mtu. Jo. Unaona? Juu kusema tu kwani mimi si binadamu. Hizi vitu lazima manze tushtuke shtuke kidogo kidogo. Sasa baada na ujamaa akakunitoa kwa wera na venye jo tumeng'ang'ana manze kupata hizi wera bana jo. Lakini ina noma. Lakini huyo Morio ni kama yeye alizidi, alisema hiyo story iishe jo, alizidi tu. Nikajua tu Mungu wangu jo leo ameamua kusimama na mimi brother. Juu sasa wewe niambie sawa, yeye amechukua lawyer pia mimi nimechukua lawyer. Tena hizo ni mado. Tena tuanze kupeleka tena na mangori tena hadi wapi tena? Saizi manze mimi niko na mtu akiniletea tu mapuepue ni kulala. Sitaki ngori. Usitake jua. Unajua mimi nilikuwa nashangaa machaji na manyonyo. Huyu chaji Joshua Nda. Kwani ana nini sisi machaji hatuna? Juma kula mapaipai manze umejaa ngori jo. Umecheki vile yule kula manze alikuwa unajua hiyo time bado nilikuwa stenje bana. Sasa singeweza kupiga mapararira. Nasikia kula amejaa ngori venye uboe alizidi. Sasa wacha niwaambie nyinyi makwela. Ukiwa dhombo wa fiti, uko na mjamaa na mjamaa na kudhomboza fiti huku nje, haribu jina huyu boys. Yaani haribu jina ya mtu wako. Ama sio huyo mtu jo, huyo mtu akuende jo, huyo mtu hata uangana nini? Sasa mdhomboza hadi wangana kunia. Yaani haribu jina ya boy wako. Juu ukisafisha rada hapa nje, ai makolo wengine watakuwa idhaa. Sasa huyo kola mwenyewe aliibiwa huyo Joshua Wanda, hivyo ndio alikuwa jo. Alikuwa na nini? Anachachisha venye. Ai, anapelekwa Cloud 9, anatolewa trrr. Unaona? Ushaona ile stingo ya ocha ati kwela amedhomboza hadi anachangoda anatoka teke. Ilikuwa hivyo mzee. Hii Nairobi mtu anateremka nini lift mbio kama amesotoka jo. Sasa story kaa hizo usiwaambie mamorio wako, usiambie best yako kawe ni kuela. Utachachisha alafu utaibiwa nini? Saizi wacha nikwambie, makwela saizi wako na pake, makwela wako na do. Kitu wenye hawana saizi ni mtu wa kuwadhomboza. Hiyo tu ndio hawana. Wakipata hiyo, ai maisha yao kwa complete. Usitake jua. Machaji na manyonyo, nimekuwa nikiongea na celebrity fulani hapa hivi. Unajua People really suffer in silence. Ni venye watu takangi shughuli yao ikuwe hapa nje, lakini ameniambia ni create awareness kuhusu what he is suffering from. Akona kitu inaitwa SPS, stiff person syndrome. Ni kama ile condition yenye Celine Dion ako nayo saizi. Hii ni a very rare illness yenye ina affect how a person muscles na nerves zina work together. Ama in simple terms, hii ni condition where the body muscles zinakuwa very stiff na tight, unacheki, especially hapa kwa back, stomach area na kwa miguu. So unapata msee mwenye ako na SPS anaweza kuwa na sudden painful muscle spasms, unacheki. So unapata hizi maspasms zinaweza happen msee akikuwa triggered na vitu kama loud noises, unastua tu mtu anapata hiyo SPS, stress, vitu kama cold temperature, vitu kama sudden movement ama touch. Now because hizi muscles zinakuwa stiff, ina make it harder kwa huyu msee kumove ama kuwalk normally, kumove easily, kukeep balance, ama pia unapata kufanya some activities comfortably. So hii ina happen kwa sababu the body's immune system, which normally protects the body from sickness, mistakenly ina attack parts of the nervous system, unacheki, na yenye ina help control muscle movement. So ukisikia mtu ako na SPS, manze, stiff person syndrome, jua anasuffer kwa hizi vitu jo. Anytime uko healthy manze, be thankful, usitake jua.